Miaka 10 ya ufanisi ndiyo ujumbe kwenye kombe hili, zawadi anayopangiwa kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kukamilisha kipindi chake cha kuhudumu. Ni kombe lililomchukua Kyee Mbatha almaarufu Captain Green muda wa miezi 2 kukamilisha. Lina urefu wa futi 6, umbo lake ni la ramani ya Kenya na rangi ni ya dhahabu.
Kilichofanya nikaamua nitumie ramani ama map ni kwa sababu hii ina represent our country. Ukiangalia vizuri ni map ya Kenya. Nilianza kwa kuichora, nikasema hii map hii manake Kenya ndo rais ameitunza vizuri, wacha nimpatie Kenya naye akuwa anaiona nyumbani kwake akiwa na starehe, anasema kweli hii nchi wakati nilikuwa kwa mamlaka nilishughulikia kwa miaka 10.
Je, ni yapi yalimpa msukumo wa kumtunuku rais?
Reason, nilikaa chini nikajiuliza, ni kitu gani unaweza ukazawadi mtu mwenye amefanya jambo nzuri kwa muda, ambaye ni mtu ako level ya rais. Unajua rais si mtu tu wa kawaida, unanipata eh? Kawaida mtu akishinda huwa anapewa trophy, naambiwa nimekutuza trophy ndio hii, ulikuwa nambari 1 kwa hiki ama kile. Sasa rais amekuwa akitushughulikia kwa muda wa miaka 10 sasa, 10 good years. Ametushughulikia mambo yetu ya afya, ameshughulikia mambo ya chakula, mambo ya barabara, unaona, ameshughulikia wazazi wetu, watoto wachanga wenye wanazaliwa kama hawalipi chochote, unaona. So nikajiambia mtu kama huyu anahitaji trophy, na sio trophy tu ya kawaida. Manake hii trophy nilounda sidhani kama ishakuwa Kenya. Nilisema nitatengeza kitu inatoshana na height yake, futi 6 hii, yenye hata yeye mwenyewe akiona, kama ataenda kuweka pale nyumbani kwake atakuwa anafurahi tu. Anasema kweli yupo mtu alijitolea akaona juhudi zangu zenye nilifanya.
Sio kombe hili pekee, kuna meza hii thabiti aliyotengeneza mwanamazingira huyu kutokana na tairi za gari zilizotumika.
Kama hivi sasa hiyo nilitolea rais. Sasa akiretire yeye na Margaret watakuwa wanastarehe pale, wanakunywa kahawa yao, wanakunywa chai. Mwaka uliopita mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 26, ilikuwa birthday ya Bwana Uhuru Kenyatta. Nikasema ni vizuri niende kidogo mahali nitaenda kupanda miti tuhamasishe watu kuwa huyu jamaa ametenda. Nikajitolea mimi mwenyewe kwa ile biashara yangu kidogo ya mapato ya kutengeza hizi furniture za taya za gari na drums. Nikasema nitatoa 10% at least, niende nipande miti 60. Wakati huo rais alikuwa amefikia miaka 60 mwaka uliopita. Alafu nikahamasisha watu nikawaeleza, mnaona jinsi rais alivyotufanyia huku. Hiyo ilikuwa ni shule yangu ya msingi ya Nzoila yenye iko Kibwezi East. Manake mimi nikiwa mdogo sijawahi fikiria kama umeme ama stima itafika kijijini mwetu.
Wasemao husema barua ni nusu ya kuonana, na kabla ya ndoto yake ya kukutana na rais kumkabidhi zawadi hizi kutimia, ana ujumbe kupitia waraka huu.
Early July I reached my elderly parents, 83-year-old diabetic father and 76-year-old mother, to inquire about their parental stipend that caters for their food and routine medical checkups. The old man replied, Mwana tuma sia leu sisioka. Mbeza sia Uhuru Kenyatta sia Inua Jamii sia likanine natho yendawa sia moimoima. Yeah, which loose translates to my son, just send for food. You know, Inua Jamii funds za Kenyatta, when they hit our banks, at least I bought enough medicine and the only food was needed at that time.
Tunapoondoka, Kyee Mbatha anasalia na dua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ataweza kukubali zawadi hizi za shukrani kwa miaka 10 aliyohudumu kama rais. Majibu Kitsao, runinga ya K24, Mlolongo, Nairobi.